Majina anaitwa Omari Thabit Kombo, maarufu Kijiko, diwani wa kata ya Makurumla. Katika swala hili ambalo tulilonalo sasa la uandishi, kwanza uandishi una siku 7 tu. Jambo kubwa tunaloweza kusema ni kwamba katika kata yangu ya Makurumla tunawahamasisha wananchi wa kata hii waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kwa sababu hatua ya kuweza kupiga kura, hatua ya kwanza ni uandishi. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wa kata hii ya Makurumla katika mitaa yote 6 waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kwani ndio wataweza kupata fursa ya kuweza kumchagua kiongozi wanayemtaka ambaye ataweza kusimamia haki zao za kuhakikisha kwamba mapato na matumizi katika maeneo ya serikali za mitaa yanaweza kwenda sawasawa, lakini ambaye anaweza kusimamia upandishwaji au upangaji mzuri wa kiwango cha utozaji wa tozo katika maeneo yao unaanzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Lakini pia fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza katika eneo hilo, ni vema wakampata mwakilishi mzuri na bora ambaye anaweza akawasimamia katika eneo hilo. Kata ya Makurumla mpaka sasa leo siku ya tatu, walau kidogo kunaonekana kuna mwitikio mzuri, pamoja na kwamba kulikuwa kuna changamoto za mvua, lakini mpaka leo siku ya tatu tunakwenda siku ya nne, takriban watu 7,000 wameshajiandikisha katika vituo vyote na bado kuna siku 3 mbele zinaendelea. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba kuna changamoto zinajitokeza kama hizo nilizosema za mvua, lakini naamini kwenye kata yangu ya Makurumla mwitikio kwa sasa unakwenda vizuri, na ninaamini mpaka tutapomaliza siku, naamini watu wengi watakuwa wamejiandikisha kuhakikisha kwamba wanaweza wakachagua wenye viti ambao wanawafaa katika maeneo yao.
Ni diwani kupitia chama cha wananchi CUF, si ndio? Lakini pia ni kiongozi ambayo tayari chama chenu kinaingia pia kwenye zoezi zima la kiuchaguzi. Sasa katika mchakato huu wa kiuchaguzi unazungumziaje katika swala zima la kichama?
Kama nilivyosema, ni diwani kupitia chama cha wananchi CUF katika kata hii ya Makurumla na wilaya hii ya Ubungo. Kitu ninachoweza kusema ni kwamba mchakato wa uchaguzi ni una changamoto zake, lakini kama chama cha wananchi CUF tumejipanga na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapata matokeo yaliyo mazuri, na kuna kila sababu ya kuona kwamba tunaweza kupata matokeo kwa sababu wananchi bado wana changamoto nyingi na zinatakiwa kutatuliwa.
Na unazungumziaje, kwa sababu naamini kwamba chama kimetoka pia kwenye mgogoro ambao umedumu kwa takriban miaka miwili. Sasa hivi mnaingia kwenye huu uchaguzi, mnahisi mtaweza kufanya vizuri?
Ni kweli chama kimepitia kwenye mgogoro mkubwa, lakini ni zile falsafa tu kwamba hata chuma ili kiweze kuwa imara ni lazima kiweze kuyayuka, kipite kwenye moto mkali na mwisho kikitoka hapo kinakuwa imara zaidi. Kitu ninachoweza kusema ni kwamba chama cha wananchi CUF, mgogoro huu unaenda kutujenga na kutuimarisha na kuona ni sehemu gani tulikosea, lakini pia kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba matatizo na migogoro midogo midogo na mikubwa haiwezi kutokea katika maeneo yetu.
Matarajio yako sasa kama diwani, umekuwa diwani kuanzia 2015 tunakwenda 2020, mipango yako ikoje?
Jambo kubwa mimi ninawekeza kwa wananchi. Kitu kikubwa unachotakiwa kukifanya kufanikiwa katika mambo ya kisiasa ni kuwekeza kwa wananchi. Na mimi kama diwani wa chama cha wananchi CUF, kupitia chama cha wananchi CUF, kubwa ninalolisema ni kwamba ni lazima utekeleze ile kama inavyosema chama chenyewe, haki sawa kwa watu wote. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kutekeleza yale ambayo uliahidi kwa wananchi. Hiyo ndio silaha yangu kubwa, kuhakikisha kwamba wananchi watanipokea pale itapofikia katika muda wangu na watanielewa kile ambacho nitaenda kukisimamia, kwa sababu mwanzo kile nilichokiahidi kwa 90% na uhakika nitaweza kukikamilisha. Kwa sasa naamini karibia 75% hadi 80% katika yale ambayo niliahidi nimeyatekeleza.
Unakwenda kusimama tena kuelekea 2020
Mwenyezi Mungu atapotufikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah nitasimama kupitia chama cha wananchi CUF, kwa sababu leo ninaposimama nasimama kwa kupitia chama cha wananchi CUF, na nitaendelea kusema ndani ya chama cha wananchi CUF.
kupitia chama cha wananchi CUF ama tutarajie matarajio mengine?
Iwapo itatokea vinginevyo, linaweza likasemwa jambo lingine, lakini kwa sasa nipo ndani ya chama cha wananchi CUF na sijafikiria kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF.
Kwa nini hujafikiria wakati wenzako wanahama kutoka kwenye chama cha wananchi CUF, lakini kutoka kwenye vyama vingine wengine wanarudi CCM kwa kauli ya kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo mazuri anayoyafanya? Kwa nini wewe bado hujafikiria?
Kwanza, kama kuna watu wanamuunga mkono rais vizuri, ni sisi ambao tuko upinzani. Sisi tuliopo upinzani tunamuunga mkono rais vizuri kwa sababu Jambo kubwa ambalo wanataka rais ni kuweza kuhakikisha kwamba kazi zinaenda, lakini apate watu wa kuweza kumkumbusha. Na sisi kazi yetu tukiwa ndani ya upinzani tunaweza kumkumbusha, kumkosoa, lakini pia kutoa ushauri. Lakini utapokuwepo ndani, maana yake utakuwa unalelewa kama mtoto na utashindwa kufanya yale ambayo unaona unatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo mimi nikiwa nje nitakuwa ni sehemu ya mtoto, lakini pia nina haki ya kuweza kukumbusha, kushauri na kukosoa.
Chochote kizuri kwenda kwa Watanzania na wafuasi wa chama cha wananchi CUF ambao pia wanakuangalia sasa hivi.
Kitu kikubwa ninachoweza kusema jambo na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhamasisha watu waweze kujiandikisha sana katika hizi chaguzi, lakini jambo la pili ninachoweza kusema ni kwamba ni lazima watu wakumbuke kwamba jambo kubwa wanaweza kulisimamia ni haki sawa na furaha kwa watu wote.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Icon TV, ni miaka mitatu toka tuingie kitaa kukutana na wewe, kukuhabarisha, kukupa burudani na kukupa vitu vyote vipya ambavyo hujazisikia popote pale. Na wakati huu wa mwaka wa tatu tukiwa tunasherekea miaka hii mitatu ya kuwa pamoja na wewe, tunakukaribisha sana na tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mikakati zaidi ya kuboresha yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa wakati wote. Mimi Elikunda Materu, mtangazaji wa East Africa Television, nitakuwepo na Icon TV. Kwa nini? Kwa sababu wote ni watoa habari na ni wahabarishaji na ni waelimishaji katika jamii. Karibu sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.